Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, ni kukaribisha tena katika kutazama kile ambacho kimeweza kuendelea katika sehemu mbalimbali. Mbunge wa jimbo la Moshi Vijijini Profesa Patrick Ndakidemi amekuwa mgeni rasmi kwenye mahafali ya 18 ya wanafunzi wa kidato cha 4 shule ya sekondari ya Somsom iliyopo kata ya Kibosho Magharibi, halmashauri ya Moshi. Mbunge ameongozana na viongozi mbalimbali kuelekea maeneo ya shule kujionea mazingira ya shule na miradi ya kilimo, ufugaji na ujenzi wa vyumba vya walimu, kupata fursa ya kuona maonyesho ya kitaalamu kutoka kwa wanafunzi katika masomo ya kemia, biolojia, fizikia na kilimo. Katika mahafali hayo, wahitimu, mwalimu mkuu na makamu mwenyekiti wa bodi ya shule walisoma risala mbele ya mgeni rasmi ambazo kwa ujumla zilieleza mafanikio na changamoto zinazokabili sekondari ya Somsom. Changamoto zilizotajwa na wanafunzi pamoja na mkuu wa shule ilikuwa ni pamoja na upungufu wa walimu wa hesabu na Kiingereza, ukosefu wa maktaba, ukosefu wa bwalo ambapo kwa sasa wanapata chakula madarasani, uchakavu wa miundombinu ikiwemo ofisi ya mwalimu mkuu, wanafunzi wengi kupata mimba, kuchelewa kukamilika maabara, upungufu mkubwa wa madawati na ubovu wa barabara ya kuingia shuleni. Akiongea na hadhara, Mbunge Ndakidemi alimpongeza makamu mwenyekiti wa bodi ya uongozi wa shule kwa usimamizi mzuri, jambo linalosababisha shule kuwa na maendeleo mazuri ya kitaaluma kwenye mtihani ya kidato cha 4. Mbunge alishukuru serikali inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyoleta maendeleo kwenye sekta ya elimu hapa nchini, kwani serikali imeondolea wazazi mzigo wa kulipa ada kwa wanafunzi wa darasa la 7 hadi kidato cha 6. Alishukuru serikali kwa ujenzi wa madarasa matatu shuleni hapo kupitia mradi wa UVCO. Alilaani kitendo cha kuwarubuni watoto na kuwapa mimba na kuwaomba wazazi washirikiane na serikali kuwachukulia hatua uhalifu hao. Aliwaomba wadau wote wa maendeleo waliotoa ahadi zao kutekeleza kile walichoahidi, ikiwemo ile ukarabati wa barabara na kuingia shuleni hapo iliyotolewa kwenye mahafali ya mwaka jana. Mbunge alitoa mchango wake wa kueleza uende kwenye ukarabati wa ofisi ya walimu mkuu huko changamoto zinazohitaji msaada wa serikali kuu. Mbunge aliahidi kupeleka kwenye mlalamiko kwenye mamlaka husika. Kwa moyo wa upendo wa shule yao, wanafunzi wanaomaliza kidato cha 4 waliomba mgeni rasmi aendeshe zoezi la kulisha wageni wote waalikwa keki ili wachangie ukarabati wa angalau darasa moja, ambapo katika zoezi hilo zilipatikana shilingi milioni 1,356,500. Mbunge alihitimisha risala yake kwa kuwapongeza wahitimu na kuwashukuru wazazi kwa jinsi walivyosaidia watoto wao kufika mafanikio yao na kugawa vyeti vya kuhitimu kwa wanafunzi 92 na zawadi mbalimbali. Hii ni Gift Online TV.